Jana nikicome home from Tao, nilirealize kuna mademu wawili walikuwa wamelazwa hapo in the busy Airport North Road. Walikuwa wamelazwa hapo chini ati kumbe wamevunjika miguu, mwingine amegongwa hata uso huku, like alikuwa amevurutiwa chini na bike. What happened ni kumbe kuna jamaa wa nduthi alikuwa anapita wrong side. These two ladies walikuwa wamekataa kupitia bridge, na unajua bridge ilikuwa some like 10 meters away from mahali waligongewa na huu jamaa wa boda. Kumbe unajua wanapitanga wrong side juu they are trying to save on fuel and everything. Hata kuna wasee wa magari pia wanapitanga wrong side hivyo. So like saa zile wana cross hivi washaona kumbe magari from this other side, si ati kuna yenye nakuja, but sasa unakosa kuangalia the other side of the road, na kumbe kuna wasee wa nduthi wanatokea hiyo side. Na huyu jamaa alikuwa ame speed up juu alikuwa anajaribu kwenda the other side of the service lane, ndio like a maneuver his way out of the way akuja join ile barabara ingine, na hapo ndio alikosea sana juu hao madem saa zile wanakimbia hivi ndio wakawagonga vibaya sana juu jamaa amefanya kuspeed up vibaya sana. Na mimi naambia wasee, saa zile unaangalia barabara unataka kupita, make sure kwanza kama kuna bridge hapo tumia. The second thing, kama umelazimika sana ati hata unataka kupita barabara, because ukiangalia Airport North Road 8 cars zinaweza pita at the same time, so you must be very careful kucheck both sides. Usiaisema tumeangalia side moja ukasema ati sasa you are safe to go, na unaona watu like wase wanagongwa manzee. Kwanza hawa wase wa nduthi wanakuanga so rogue, they don't care, na sijai jua mbona polisi ni kama wanawaogopa ama there are no rules to govern these bodaboda na kuwatame juu it's becoming like wase wenye wanagongewango kwa mabarabara na hao manduthi guys wanakuanga wengi sana. Usipite tu barabara ni kama wewe ni ng'ombe, unaelewa? Hao mademu wamegongwa hivyo, huyu jamaa kumbe ame speed up tena akaenda juu anaogopa kuchukua responsibility. Huyu dem amevunjika, sijui venye kulienda after that, but inafaa unakaa rada sana manzee. Kwanza hizi busy busy highways kama Thika Road, kama Mombasa Road, Airport North Road, kina Outer Ring, Jogoo Road, inafaa unakaa rada sana. Usikuwa ati unaangalia tu hiyo side magari zinatokea, angalia both sides. Na unaona wasee wenye wanajaribu kuvuka hapa wamewawekea bridge. Okay, bridge inaweza kuwa mbali, but heri waste hiyo 5 minutes uende uvuke hiyo bridge kuliko ugongewe pale. Mambo ya ma bills za hospitali sasa zianze kupile up, uanze kujiambia si ninge cross tu barabara vizuri ama ningepita ile bridge. Juu ule jamaa sasa amehepa responsibility, amekimbia na nduthi, we umegongwa pale hivyo, so inakuwa tu like you are to blame, mbona hukutumia bridge? Na kama wewe ndio unabeba na wase wa nduthi hiyo time, maybe anakujaribu kukurush somewhere, just tell them to do the right thing manze. Usiona ni kama ati juu unaharakisha unafaa ku break the law kwa kupita wrong side. Ambia jamaa apite the right side juu pia yeye anakuendanger. Imagine sasa kama huyu jamaa angekuwa anabeba mtu, si pia wewe ungeumia kama angekuwa anakubeba? So jaribu kuambia tu like huyu jamaa wa boda pitia the right side. It's never too late to do the right thing manzee. Utakuwa unajiokoa na utakuwa unaokoa wase wengi sana wenye wanatumia hiyo barabara. Wase wa nduthi hata wanagongwa na hizi magari na malori juu unapata mtu anapita wrong side na anajaribu kumaneuver the way out, na unapata zile matruck zinapita speed sana, so at the end of the day unapata jamaa wa nduthi unaweza umia, jamaa mwenye umebebwa na huyu jamaa wa nduthi na msee mwenye pia una cross the road. So be vigilant, angalia kila mahali na ukae rada.